Familia moja kutoka kijiji cha Mulatiwa, kaunti ya Bungoma, inalilia haki baada ya mwana wao mwenye umri wa miaka 15 kujifungua mtoto majuma 2 yaliyopita baada ya kupachikwa mimba na anayedaiwa kuwa afisa wa polisi Oktoba mwaka uliopita. Na katika kaunti ya Nakuru, mwanafunzi wa kidato cha tatu anadai kubakwa na mwalimu wa somo la kemia katika shule ya upili ya wasichana ya Jomo Kenyatta eneo la Bahati huko Nakuru. Marian Nyambura na taarifa zaidi.
Mwanafunzi huyu amelazimika kukaa nyumbani kutekeleza majukumu ya uzazi na kutumia muda ambao angekuwa shuleni. Anadai alipachikwa mimba na afisa wa polisi wa kituo kimoja katika eneo hilo.
Mwezi wa nane tulianza naye urafiki, akinisalimia tu akijienda. Ikafika mwezi wa tisa ananisalimia anajienda. Ikafikia mahali sasa akakuja akinichukua akinipeleka kwa kambi tunalala naye. Ikafika tena mwezi wa 10 akakuja kunichukua akinipeleka kwa kambi hiyo saa 1 nakuja saa 2. Hiyo mwezi wa 10 nikamwambia nimepata mimba yako, akasema tusitoe hii mimba na usiambie mtu. Mwenye nilijifungua hakuna kitu hata yenye amenunulia mtoto.
Juhudi za kupata haki zimeambulia patupu, kwani mtuhumiwa alipewa uhamisho hadi kaunti ya Taita Taveta.
Yaani huyo mtu alinionyesha nini madharau sana, sijaongea naye hata. Yaani akipita hata vile alikuwa hapa hivi, akipita hapa hivi, alafu angalia mlango yangu anafanya tu hivi. Aniangalia hata.
Na katika kaunti ya Nakuru, mwanafunzi wa miaka 16 anadai kubakwa na mwalimu wa kemia wa shule ya upili ya wasichana ya Jomo Kenyatta mwezi uliopita. Kulingana naye, mwalimu huyo alimwalika nyumbani kwake na kumlazimisha kulala naye.
Around 10 after preps ndio nikaenda dom kwanza nikachange juu hizo nguo zenye nilikuwa nazo zilikuwa zimejaa maji juu ya hiyo punishment. Na venye nilipita ukweli nilipata huyo mwalimu amesimama hapo, so akanipika hapo, alafu kwake ni hapo tu maili 10, akanipeleka mpaka kwake kulala, ndio akaanza kunikaribia, akaniambia ati anataka to have sex. Mi nikamwambia mi sitaki, akaniambia ni lazima na ni lazima, ukikataa ujue nitakufukuza nje na sitajali kenye itakufanyikia na ujue naweza kuua hata. Sasa mi venye alinithreaten hivyo ikabidi niitikie tu.
Aidha, mwalimu mkuu wa shule ya Jomo Kenyatta Catherine Cheruiyot amekana madai kuwa mwalimu huyo alihusika, huku maafisa wa polisi wakisema kwamba faili hiyo imepelekwa katika ofisi za kiongozi wa mashtaka Nurdin Haji. Haya yanajiri huku waziri wa elimu George Magoha akidai kwamba walimu ambao watashtakiwa kwa kuwabaka wanafunzi watafutwa kazi. Marian Nyambura, runinga ya